Mungu hakumuumba shetani, ila alimuumba malaika mwema kabisa aliyekuwa anaitwa Lucifer. Lakini uovu ulioonekana ndani ya Lucifer ndio ambao ulibadilisha tabia ya Lucifer, akaitwa shetani, akaitwa mpinzani. Na kibaya ni kwamba aliteka jeshi lingine la malaika kule mbinguni na kulimiliki. Na ndio maana nilisoma katika Isaya sura ya 14 fungu la 13 mpaka fungu la 14, ambapo sasa Biblia inaonyesha jinsi ambavyo shetani aliwaza kuanza kushindana na Mungu. Na hapo alipoanza kushindana na Mungu ndipo sasa jina lake likabadilika kutoka kuitwa malaika ambaye alikuwa ni kerubi afunikaye, ambaye alipewa heshima kuliko wengine wote, akabadilika akaitwa shetani. Na sasa kilichombadilisha Lucifer kuitwa shetani ni matendo yake. Kwa hiyo ikiwa wanadamu wanaonisikiliza watabadili tabia Mungu aliyoiweka ndani yao na kufanya maovu ya shetani, hawa wataitwa mashetani, nao pia watakuwa na sifa ya joka, nao pia watakuwa na sifa ya udanganyifu. Kama unapingana na neno la Mungu ambalo ameliweka kwa ajili ya kuwa mwongozo kwetu sisi tulioko duniani, wewe ni shetani. Kwa hiyo hizo ndio sifa ambazo alizibeba malaika aliyekuwa ameumbwa kwa ajili ya utumishi wa Mungu, akatenda uovu akazibeba. Na alivyobeba hizo tabia akaanza kuwaza moyoni mwake. Nataka kupitia maeneo ya muhimu sana katika historia yanayoweza kutuonyesha utendaji halisi wa huyu kiumbe ili tujue namna ya kumkwepa. Msomaji wangu, twende katika kitabu cha Isaya sura ya 14 fungu la 13 na 14.
Anasema, nawe ulisema moyoni mwako,
Ndio shetani huyo
nitapanda mpaka mbinguni,
anataka kwenda kushindana na Mungu huko mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Anataka na yeye akae kwenye kiti cha enzi aabudiwe,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
na anataka watu wamwabudu kwenye mlima mkubwa atakapoketi, ili watu waje wamwabudu.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Na anasema atakwenda mpaka pande za kaskazini.
Mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu,
14. Na anasema atapaa kupita hata mahali Mungu alipo.
nitafanana na yeye aliye juu.
Anasema anataka afanane na Mungu aliye juu.
15, lakini utashushwa mpaka kuzimu.
15. Mungu akatangaza hukumu. Ishia hapo. Kwa hiyo shetani alipotimiza azma yake inayopatikana kwenye kitabu cha Lucifer alipotimiza azma yake inayopatikana kwenye kitabu cha Isaya 14, 13 na 14, ndipo sasa akaitwa shetani kwa sababu anapingana na Mungu. Kwa hiyo akafanikiwa kuwateka malaika theluthi moja. Kwa kuwa mpinzani ameshaibuka, vita ikatangazwa.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yesu na malaika zake akapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yaani hapa kwa lugha nyingine wanasema akapigana na yule mdanganyifu. Yule mdanganyifu naye akapigana akiwa na malaika zake. Amewapata wapi? Ametimiza azma ambayo alikuwa ameikusudia ya kuabudiwa, na kwa sifa ya kuitwa joka amewadanganya malaika ambao walikuwa theluthi tatu katika ufalme wa Mungu, akawadanganya theluthi moja, na hao sasa na yeye anawaongoza, na ndio anasema kwamba ni malaika zake. Kwa hiyo ndio maana unapoishi katika dunia hii uelewe kuna malaika wa Mungu na kuna malaika wa shetani. Swali la kujiuliza, wewe unaongozwa na malaika wa nani? Hilo ni swali la wewe kujiuliza moyoni mwako. Kwa kuwa sina majibu, isipokuwa majibu unayo mwenyewe. Kama unatenda maovu matatu, kama wewe ni mdanganyifu, kama wewe ni mwovu kama Ibilisi, kama wewe ni mpinzani wa Mungu, ujue malaika wanaokuongoza wanatenda kazi ya bosi wao, na kazi yao tu hapa duniani ni moja, kufanya watu wawe waovu, kufanya watu wawe wadanganyifu, alafu kufanya watu wawe wapinzani wa Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa shetani anayoifanya hapa duniani. Sasa kama uko kwenye hilo grupu, nakupa pole na unapaswa ukimbie hapo mapema. Lakini vita ilipokuwa ikipigwa hawakushinda. Kwa nini hawakushinda? Endelea msomaji.
Mstari wa 8 anasema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Naam.
Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi.
Ndio. Ndio. Joka, hata uishi hapo, joka mkubwa wa zamani, majina yake matatu. Ibilisi ni muovu, alafu joka mdanganyifu, shetani mpinzani. Hakuna zaidi. Alivyotupwa akatupwa katika nchi. Alivyotupwa katika nchi, wanasema ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupwa kwetu na anajua kuwa ana muda mchache sana. Na hivyo akaanza zoezi lake la kwanza kumdanganya mwanadamu kwa ile ile sifa yake ya joka. Akaja kumdanganya mwanadamu aliyekuwa amewekwa na Mungu katika bustani ya Edeni, na akaweza kumdanganya mpaka yule mwanadamu akala lile tunda ambalo Mungu aliwaambia wanadamu wasile tunda hilo. Na ndipo baada ya mwanadamu kula lile tunda, Mungu akajua mwanadamu amepotea. Somo la jana usiku kwamba siku utakapokula tunda hili hakika utakufa. Sasa Mungu alipoona mwanadamu amepotea, ikabidi afanye juhudi ya kumrejesha mwanadamu. Kwa kuwa Mungu alikwisha kutangaza kifo kwa mtenda dhambi, lazima mtenda dhambi afe. Kwa hiyo hakuna namna nyingine isipokuwa Mungu kufanyika mwili ili aje afe katika eneo ambalo mwanadamu anakufa na mwanadamu awekwe huru. Ninachokiona kikubwa kuliko vingine vyote katika somo langu la siku ya leo ni pale ambapo Mungu amekuja kwa Adamu na Hawa akakuta wamejificha. Alivyokuta amejificha, amempata rafiki mwingine Shetani, na amemdanganya akimbie mbele za Mungu. Amemdanganya akala tunda kwanza, utukufu wa Mungu ukaondolewa ndani yake, akabaki anajiona yuko uchi. Na alipo utukufu wa Mungu ulipoondoka ndani yake, akajiona yuko uchi, akakimbia mbele za Mungu. Alafu Mungu alipokuja kumtafuta, anamwambia Adamu, uko wapi? Pamoja na visingizio vyote Adamu alivyovifanya kumsingizia Hawa, lakini Hawa kumsingizia nyoka. Mungu akaona sasa Hawa tu wameshajifunza udanganyifu na kusingiziana hivi, nikienda kwa huyu nyoka ambaye ndio mdanganyifu original nitasumbuana naye. Mungu akatangaza hukumu, na hukumu aliyotangaza Mungu ndio kiini cha somo langu siku ya leo. Mungu anasemaje? Utakula kwa jasho. Moja kwa mwanaume, kwa mwanamke utazaa kwa uchungu. Zamani ilikuwa simple tu, kusingekuwa na haja hata ya kwenda leba wapi, ilikuwa rahisi rahisi kiasi hicho. Kinamwambia utazaa kwa uchungu na nitauzidisha uchungu wako. Cha muhimu kuliko vyote, anasema nami nitaweka uadui, nami nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na uzao wa mwanamke, kati ya uzao wa nyoka shetani na uzao wa mwanamke Hawa. Kwa hiyo Mungu anaposema nitaweka uadui, maana yake ni kwamba anamtangazia Adamu Rafiki yako uliyempata ni adui, kwa hiyo mkimbie adui uje kwangu ili mimi nikuokoe. Na ndipo sasa kwa mara ya kwanza neno hili uadui linaonekana vizuri kabisa, na mwandishi mmoja aliyeandika kitabu kinachoitwa Wazee na Manabii ameweka vizuri, anasema uadui ule uliotangazwa katika bustani ya Eden ilikuwa ni neema iliyomsaidia Adamu kuelewa kwamba nyoka ni mwongo na Mungu ni wa haki, na neema hiyo sasa ndio imemsababisha Adamu amjue adui. Kwa hiyo kwa kuwa tumegundua kwamba Shetani au Lusifa ana majina matatu ya uovu, anaitwa Lusifa, anaitwa Joka na anaitwa Ibilisi. Kitu kikubwa kabisa katika siku ya leo nataka ukielewe ni hiki hapa ambacho kitakusaidia. Alipojibadilisha akawa nyoka kwenda kumdanganya Hawa, Mungu alipomrejesha ndipo mwanadamu anamfahamu sasa adui yake. Na ndio maana nimesema huwezi ukaingia vitani kama humjui adui na hujui silaha anazozitumia. Kwa hiyo tokea tangazo la uadui lililowekwa pale katika bustani ya Eden, ndipo sasa vita dhidi ya maadui wawili inaendelea mpaka hapa tulipo leo, na vita hii itaendelea mpaka wakati Yesu atakaporudi mara ya pili. Sasa katika siku ya leo ninataka sasa nikupe akili ya kutambua silaha anazozitumia huyu adui wa wanadamu ambaye anaitwa Ibilisi, ambaye anaitwa Joka, ambaye anaitwa Shetani. Na mojawapo ya hatua hizi ni kwamba baada ya kufanikiwa kumdanganya Hawa, adui wa wanadamu alienda kuwadanganya watoto wa Adamu na Hawa, Kaini na Habili. Lakini Kaini alivyodanganywa akadanganyika, akafundishwa uovu. Kwa uovu aliofundishwa akaenda kumuua ndugu yake Habili. Lakini Mungu akamjalia Adamu mtoto mwingine aliyekuwa anaitwa Seti, akaendeleza uzao ambao ulikuwa ni uzao wa wacha Mungu. Lakini upande wa pili huyo adui wa wanadamu akabaki na Kaini, uzao wa waovu. Hawakufika mbali mpaka wakati wa gharika, ikaonekana tena adui wa wanadamu amemnyang'anya Mungu wote, amebaki tu na Nuhu peke yake. Na ndipo Mungu akasema hapana, inabidi sasa niue uzao wote wa shetani au wale wote ambao wanahangaika. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Mwanzo kwenye ishu ile ya gharika, utakuta kuna wana wa wanadamu na wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni kizazi kile kilichokuwa cha Seti mpaka Nuhu. Wana wa wanadamu ni kile kizazi cha Kaini, na hivyo kikameza mpaka kizazi cha Seti. Anakuja kuangalia Mungu, anakuta amebaki na mcha Mungu mmoja ambaye ni Nuhu na watoto wake. Akaleta gharika. Gharika ikagharikisha waovu wote, wakabaki watakatifu 8 duniani: Nuhu na mke wake wawili, mtoto wake wa kwanza Yafet na mke wake wanne, mtoto wake wa pili aliyekuwa anaitwa Shem na mke wake sita, alafu na Ham na mke wake 8. Kwa hiyo dunia ikagharikishwa, wakabaki watu 8 tu ambao walitoka kwenye safina wakiwa wanamcha Mungu. Na hivyo adui wa wanadamu alikuwa hajakata tamaa, akaanza tena kuiwinda familia ya Nuhu, na muda haukupita akaipata, baada ya kumdanganya Nuhu atengeneze pombe.
Akanywa akalewa, akabaki uchi. Na alipobaki uchi, basi wa mtoto wake mdogo wa mwisho akaenda kumwona mzee, nguo zimemdondoka kwa sababu ya kuwa uchi, na hivyo akacheka, akaenda kuwaeleza ndugu zake. Ndugu zake wakawa na akili, hawakuangalia uchi wa baba yao, bali wakaja kinyume nyume wakiwa na shuka wakamfunika baba yao. Sasa baada ya yule mzee, yani niombe tu wale wote wapenzi wa kunywa pombe niwaambie kwamba kama sio utengenezaji wa pombe ulioanza na Nuhu, dunia isingeingia dhambini, kwa sababu laana ilitokana na ishu ya Nuhu kutengeneza pombe. Akanywa pombe akalewa, alafu nguo zikamdondoka. Pombe sio nzuri, inakupotezea ufahamu hata wa kumjua Mungu. Dunia iliumbwa katika usalama. Wewe ambaye unakunywa pombe, nakupa pole, tena pole kubwa sana. Mimi niliwahi kunywa pombe mpaka nikawa naanguka mtaroni. Yaani yebo moja unaikuta iko Rongai, nyingine nimebeba mkononi. Silali usiku nafuata pombe. Kama kuna uraibu mbaya katika dunia hii ni pombe. Lakini kama kuna kilichoingiza mwanadamu kwenye dhambi baada ya gharika, wametoka waaminifu wa Mungu, ni pale ambapo baba wa familia alifungua klabu ya pombe. Kwa hiyo klabu ya pombe utakuja kujibu, na Biblia inasema ole wao, ole wake ampae jirani yake kileo. Kitabu cha Mithali kimesema kabisa, ole wake yeye ampae jirani yake pombe. Sasa hebu sikia, Nuhu ametengeneza pombe, amelewa, nguo zimedondoka, amekuwa uchi, mtoto amemcheka kwa bahati mbaya. Nuhu anaelevuka katika pombe, badala ya kujutia kosa lake anakwenda kumlaani mtoto ambaye amecheka. Hii jambo baya sana, dhambi ya baba alafu inamla mtoto. Hebu soma.
Anasema Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Ndio.
Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Ndio. Yaani baba anaenda kumlaani Kanaani, na anapomlaani Kanaani anamletea mtoto laana, lakini laana hiyo ilirudi pia ikamla na mtoto wake mwingine. Mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Kushi. Hiyo laana ilivyomshika, shetani akamtumia mtoto wa Kushi kwa maana ya kitukuu cha Nuhu kilichokuwa kinaitwa Nimrod. Na sasa kutoka kwa Nimrod ndipo shetani akapata dini ya kumwabudu, na akaipa dini vifaa vya kumwabudu ambavyo kwa vifaa hivyo anaabudiwa mpaka leo. Na vifaa hivyo sasa vinapoingizwa kwa Wakristo leo vinapewa jina linaloitwa mapokeo ya wazee. Hivyo vitu huwezi kuvikuta kwenye Biblia, na ukivikuta kwenye Biblia Mungu amevilaani. Lakini vitu hivyo vinapatikana katika dunia tulionayo na watu wanaviabudu, na kwa sababu ya kuviabudu shetani amepata object of worship. Kwa hiyo lengo lake alilokuwa anasema nitakaa katika mlima wa makutano na nitaabudiwa, limetimia. Na ndio maana sasa nasema lazima unapopambana ujue unapambana na nani na adui yako anatumia silaha gani. Kwa hiyo tumeona amepambana na uzao wa Adamu mpaka amefika kwa Nuhu, amepambana nao mpaka amekuja kupambana na watoto wa Nuhu, hatimaye anapata watoto ambao baba alivyowalaani, yani ile laana ya baba iliyompata Hamu, hiyo laana ya baba inakuja kumla Kanaani, alafu inakuja kumla Nimrodi. Na baada ya hiyo laana kutolewa, Na hivyo sasa wamekosa baraka za baba, shetani anawashika na kuanzisha ufalme wake. Kwa hiyo shetani akapata mahali pa kuabudiwa. Unaweza ukaniuliza, pasta, hayo maneno unayatoa wapi? Mwanzo 10:6. Angalia uzao wa huyu mtoto ambaye alikuwa amelaaniwa, uzao wa huyu mtoto ambaye alimwona baba yake akacheka. Mwanzo 10:6. Hapa ndipo sasa tunakwenda kuangalia machukizo yaliyo katika mapokeo ambayo yametokana na kitukuu cha Nuhu kilichokuwa kinaitwa Nimrodi, na mambo haya yote yametokea kwa sababu baba alikunywa pombe akalewa, akatoa laana bila kufikiri. Sasa hiyo laana sio tu imegharimu kizazi cha zamani, inagharimu mpaka kizazi chetu siku ya leo. Na ndio maana sasa utaona aliwabariki watoto wawili Shem na Yafet, na hao ndio wanatengeneza, ukiangalia line yao, ile lineage yao, ukiangalia ndio inakuja kutengeneza taifa la Israeli. Lakini ukija kuangalia lineage ya Ham, Hamu akamzaa Kushi, Kushi akamzaa Nimrodi. Kupitia lineage ya Nimrodi mjukuu wa Nuhu, shetani akapata uzao ambao anauongoza mpaka leo, na uzao huo ulipita kwa watu wanaoitwa Sumerian. Uzao huo ulipita kwa watu ambao wanaitwa Wamisri. Uzao huo ulipohama Misri ulihamia kwa watu wanaoitwa Wababeli. Ulipohama kwa watu wa Babeli, uzao huo ulihamia kwa watu wanaoitwa Wayunani na Wamedi na Waajemi. Uzao huo ulihamia kwa watu wanaoitwa Warumi, na sasa uzao ukaendelea mpaka sasa tunauona matokeo yake. Kwa hiyo hapa nilikofika utaniuliza, uovu ulishamiri kuanzia wapi? Uovu ulishamiri kutoka katika uzao wa Nuhu, pale ambapo watoto wake wawili walipata baraka, lakini mtoto mmoja ambaye ni Ham, uzao wake ulipata laana. Hivyo shetani akafanikiwa kupata uzao alioamua kuutumia kudanganya watu, na uzao huu ndio ambao shetani anautumia, lakini Mungu ana uzao anaotumia. Kwa hiyo maelekezo ya Mungu anayapitisha kwenye lineage ile ambayo ni ya Shem na Yafet. Shetani anapitisha maelekezo yake kwa lineage inayoambatana na Nimrodi. Sasa tunachokwenda kuangalia ni vitu gani Mungu anavyotaka tufanye katika maandiko na ni vitu gani shetani anavyoviweka ili watu wavifanye. Kufikia hapo sasa, ndio maana nimesema kama mwanahistoria na kama mwalimu wa Biblia, ninataka wasikilizaji wangu waelewe tulikofika sasa ni mahali pa kumfahamu adui yetu ambaye Mungu alimtangaza kuwa ni adui pale bustani ya Edeni na akaweka uadui ili kwamba tuweze kupona. Sasa wasikilizaji wangu, hapa ndipo sasa tunakutana na mkanganyo mkubwa ambao unaigharimu dunia yote unayoiona leo. Katika dunia hii leo hii unavyotuona tumesimama hivi, kuna makundi mawili tu. Kundi la kwanza ni lile linalofuata laini ya Shem na Yafet. Kundi la pili ni lile linalofuata laini ya Ham na mtoto wake aliyekuwa anaitwa Kanani na mjukuu aliyekuwa anaitwa Nimrod. Lakini Nimrod ndiye ambaye amevuruga dunia ya leo kwa kuleta ibada kwa dunia hii ambayo wengi wanamwabudu huyu Mungu wa Nimrod, na wanapomwabudu huyu Mungu wa Nimrod moja kwa moja wanamwabudu shetani. Lakini wale wanaomwabudu Mungu wa Shem na Yafet, hao ndio wanaitwa waabudu wa Mungu wa Ibrahimu. Kwa hiyo lazima uelewe kabisa uko kwenye laini gani ya Ibrahimu au uko kwenye laini gani, uko kwenye laini ya Nimrod. Na ukijaribu kuangalia vizazi hivi vimetokezea hapo. Sasa msomaji, anzia hapo 16. Sasa ninakwenda kuweka msingi wa somo langu, na kesho sasa tunaanza kuiangalia machukizo yao yalivyokuja. Karibu msomaji.
Anasema mstari wa 6 Mwanzo 10.
Ndio, mstari wa 6. Ndio.
Na wana wa Ham ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani.
Kumbuka hapa nimefika kwenye kiini. Kama hutaelewa hapa, utabaki tu kupiga mikono na kuimba mapambio, Yesu anaokoa, lakini hujui vita huyu mpiganaji anatumia silaha gani. Na hivyo Atafurahi kwa sababu unaweza ukawa uko katika eneo la adui na unafikiri uko salama, kumbe adui anajua uko upande wake. Lakini ukishajua kwamba Nimrod ni anatumiwa na shetani, alafu ukajua Shem na Yafet wanatumiwa na Mungu, alafu ukajua uzao wa Nimrod unatumiwa na shetani katika dunia ya leo na uzao wa Abrahamu unatumiwa na wana wa Mungu, ni rahisi kwako kujiunga na wana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabuta na Raama na Sabteka.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Na wana wa Raama ni Sheba na Dedan.
Aha. Ndio.
Mstari wa 8.
Na
Kushi akamzaa Nimrod.
haya, mnasikia Kushi aliyekuja Ethiopia akamzaa Nimrod. Hiyo ni Biblia, ninasoma Mwanzo 10:8. Mwanzo 10:10 tunaona dunia ile ya waasi ambao walimfuata Nimrod, hawakutaka kuishi na Mungu wa mbinguni, ile dunia ya waasi wanaotokana na kile kizazi cha Kushi, kile kizazi cha Ham, wakaamua kumfanya Nimrod kuwa mfalme. Naam, kwa sababu walikuwa hodari. Unaposoma fungu la 10 utaona ndio mwanzo wa kuanza kwa dola. Sasa hebu angalia Mwanzo 10:10 mpaka 12.
Anasema
Nimrod akafanywa kuwa mfalme.
mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki
Alikuwa mfalme wa Babeli, wale wabaya kabisa, wale wapagani.
na
Lakini akawa mfalme wa Ereku. Endelea.
Akadi na Kalne na katika nchi ya Shinari.
Akawa mfalme wa Akadi, akawa mfalme wa Kalne. Akaenda Shinari ambako leo ni Iraki na Irani pale.
Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru,
Akaenda kutawala Ashuru.
akajenga Ninawi
Akajenga mji wa Ninawi ambao mnajua ulikuwa muovu mpaka Yona akatumwa.
na Rehobothi Iri
Akajenga mji mwingine uliokuwa unaitwa Rehobothi Iri.
na Kala
Akajenga Kala na Reseni.
na Reseni kati ya Ninawi na Kala.
Kwa hiyo alikuwa ni mfalme aliyekuwa amesimamia dola ya kwanza. Yaani sijui nisemeje ili munielewe. Nataka niwaonyeshe kwamba shetani alipomtumia Nimrodi ni vitu gani alivyomkabidhi Nimrodi ambavyo leo watu wanavitumia vitu hivyo kumwabudu, wakifikiri wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu shetani kupitia vitu hivyo. Lakini hawa wanasema tujenge mnara tusipate kutawanyika. Tayari wameshakuwa mashetani wote, kwa sababu naposema neno shetani, narudia tena, Satan kwa lugha ya Kigiriki, Satan maana yake ni mpinzani. Kwa hiyo unapopingana tu na Mungu kwa neno lake, umekuwa shetani automatic. Kwa hiyo wanapingana na Mungu. 11, hebu soma uone kwamba wamekuwa ni watu wengi wanaabudu miungu waliojiwekea, na sasa mambo yanawaharibikia. Msomaji anasema
Sema Mwanzo 11 mstari wa
Mwanzo 11 mstari wa kwanza,
nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Waliposafiri pande za mashariki huko,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
walienda eneo linaloitwa Shinari, wakakaa huko
wakakaa huko. Wakaambiana,
wakiwa na Nimrodi mfalme wao.
haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Wafanye matofali wakayachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe
Walikuwa na akili nyingi sana.
na lami badala ya chokaa.
Ndio wakasema
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni.
na tujijengee mji na mnara.
Kilele chake kifike mbinguni.
Unaona, wanapambana na Mungu, kwamba shetani ambaye ameanza kupingana na Mungu amempata Nimrodi. Nimrodi akakusanya nchi yote ikawa chini yake, na sasa anamhamasisha Nimrodi kwamba wajenge mnara uende mpaka kwa Mungu akapambane naye. Si Mungu aliwafukuza kule?
Ujenzi huu ulianza mwaka 1475 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Umerekodiwa kabisa katika historia. Na mnara wake ulijulikana kama mnara wa Babeli. Waliungana chini ya uasi wa Nimrodi na kumjengea mnara mkubwa sana. Sasa kwa nini waliujenga mnara huu? Makusudi yao ni nini? Mwanzo 11:4, msomaji.
Anasema wakasema, na tujijengee mji na mnara,
Ndio. Wakasema haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
na kilele
Biblia inasema kwamba anayepaswa kusifiwa, jina linalopaswa kusifiwa ni la Yesu Kristo mwenyewe. Lakini Mwanzo 11:4, watu wao kusudi lao wanataka watambulike, wawe na jina, alafu hawataki kutawanyika, wanapingana na kusudi la Mungu. Hivyo wamekuwa na tabia ya ushetani. Kusudi la tatu, waliujenga mnara na kujenga vyumba na makazi ndani yake na kuufanya kuwa mji ili kudhibiti mtawanyiko. Kwa hiyo ule mnara ulijengwa afu akajenga na nyumba za makazi chini yake. Namba 4, hawakuamini agano la Mungu alilolifanya na Nuhu kwamba hataleta gharika tena. Hivyo walijenga vyumba ndani ya mnara ili kujihami na gharika nyingine iwapo ingetokea. Namba 5 ya hatari kabisa, waliamua kufanya ibada ya miungu. Kwa sababu hiyo walitenga baadhi ya vyumba wakavipamba na kuvinakshi vizuri, na ndani yake wakaweka sanamu za miungu yao ya fedha, dhahabu. Kwa hiyo ibada ya kwanza walikuwa wanatembea bila object of worship, kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu wa mbinguni, na anasema tusimwabudu katika sura yoyote, kwa sababu hakuna Mungu, hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu. Hawa wakajenga mnara. Walipoujenga mnara wakaweka vyumba, wakachukua sanamu wakazichonga, wakazinakshi, wakaziweka humo ndani ya huo mnara, wakaanza kuziabudu. Na hizo sanamu zilikuwa na sura tatu. Zilikuwa na sura tatu. Sura ya kwanza ilikuwa ni sura ya jua. Sura ya pili ilikuwa ni sura ya mwezi, na sura ya tatu ilikuwa ni sura ya nyota. Waliabudu jua kama Mungu mwenye nguvu anayewaangazia nuru wakati wa mchana. Object ya kwanza ya kuabudiwa aliyoianzisha Shetani. Kama wewe unaabudu kitu chochote, hata kama unaenda kukiabudu popote chenye sura ya jua, umeumia. Kama unakwenda kuabudu chochote chenye sura ya jua, umeumia. Hilo ni chukizo. Na waliabudu jua kama Mungu mwenye nguvu, lakini pia waliabudu mwezi kama Mungu mwenye huruma, kwa sababu mwezi hachomi, ila anawasaidia wasafiri usiku wanaposafiri, kama Waishmaeli walivyokuwa wakisafiri usiku, ule mwezi unawaangazia nuru, na hivyo wanasafiri bila shida. Wakasema huyu ni Mungu mwenye huruma, kwa sababu huyu wa mchana anatuchoma mpaka tunashindwa kusafiri. Ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu wa kiume. Huyu mwezi ni Mungu mwenye huruma, na kwa sababu wanawake ndio wenye huruma, wakamuita Mungu mke. Na nyota waliabudu kwa sababu ilikuwa inawasaidia katika dira wakati wa kusafiri usiku. Kwa hiyo wakasema ni Mungu ambaye anafaa kuwa mtoto wa hii miungu miwili, ambaye sasa wakamuita jina la mtoto. Kwa hiyo unaona tuna Mungu jua mwenye uhusika wa kiume, tuna Mungu mwezi mwenye uhusika wa kike, na kuna huyo Mungu nyota ambaye ana uhusika wa nini? Ana uhusika wa mtoto. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira kwamba hiyo miungu yao ni miungu ambayo inaishi kama wanadamu na inazaa kama wanadamu. Hivyo Shetani alianzisha jambo hili ili kumhakikishia Mungu, japo wewe umenizuia mimi kuabudiwa, ninaabudiwa na nina vitu ambavyo ninaabudiwa kwavyo, object of worship. Ninaabudiwa kama nyota, ninaabudiwa kama mwezi, ninaabudiwa kama jua. Kwa hiyo ngoma draw. Na ndio maana alikuwa anamwambia Mungu, nitakiinua kiti changu kipite katika vimo vyote vya mawingu na nitafanana na Mungu aliye juu. Na hivyo wakafanikiwa. Miungu hii baadaye ilikuja kupewa majina mengi, na jina la kwanza la miungu hii kule Babeli, moja iliitwa Baali. Na ndio maana unaposoma Biblia Agano la Kale lote, Mungu anawakataza watu wasiabudu Baali. Lakini Mungu huyu wa pili ambaye alikuwa anaabudiwa kama mwezi aliitwa Ashtaroth. Na ndio maana unaposoma Biblia yako yote, Mungu amezuia watu wasiabudu katika maashera wala wasimuinamie Ashtaroth. Na huyu Mungu ambaye aliitwa kama mtoto, wapagani walimuita Tamuzi. Na ndio maana mpaka leo Mungu anazuia watu wasiabudu miungu hii, na wote wanaoabudu miungu hii anasema wanafanya machukizo. Na mojawapo ya chukizo ambalo tumelisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo kinacho katika sura 24 fungu la 15, anaposema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli asomaye na afahamu. Chukizo hilo wakati walivyokuja maaskari wa Rumi walifika katika hekalu la Yerusalemu, wakachomeka sura ya jua, wakainamia na kuiabudu. Ndipo wale wanafunzi wakasema hili ndio lile chukizo la uharibifu ambalo lilianzia wakati wa mnara wa Babeli. Kwa hiyo ni wapi shetani alipoanza kuabudiwa? Ni baada ya kujenga mnara wa Babeli. Ndio maana mnara ulivyokuwa ukijengwa, Mungu alikasirika, alipoona akashuka, akasema hawa watu kusudi lao ni baya, tushuke tukawachafulie lugha. Naongea vitu ambavyo kama wewe ni mwanahistoria utanielewa, lakini kama ni mtu ambaye umezoea tu kuambiwa unaweza usielewe. Lakini kwa kuwa siku hizi kuna uwezo mkubwa wa kupata information katika source mbalimbali za kwenye mitandao, ninakusihi usiache kutembelea Google na kuangalia mambo haya. Angalia nini asili ya Baali, angalia nini asili ya Ashtaroth, angalia nini asili ya Tamuzi. Bila shaka utaelewa kwamba Mungu alikusudia mambo haya yajulikane hata kwa watu wakikelelwa. Mawazo ya watu hawa yalikuwa ya umoja. Mnara ulionekana kukua kwa kasi hadi Mungu mwenyewe akafika mahali akasema hapana. Mwanzo 11:5-8 Mungu anasema hawa watu ni wakuvuruga sasa. Akakusanyika akasema tushuke Elohim. Nilisema pale ambapo Mungu anafanya kazi katika nafsi zake tatu anaitwa Elohim. Elohim akashuka akaona mnara unavyotengenezwa akasema hapana, hapana, hapana. Hebu soma msomaji.
Anasema Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ndio. Ndio.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
Bwana akasema watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanayoanza kuyafanya.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanaokusudia kulifanya.
Hawawezi kuzuiliwa neno, msomaji.
Mstari wa 7, haya na tushuke huko,
Ndio. Elohim anasema tushuke tutoke mbinguni tukawapige na hiyo miungu yao, kwa sababu jua ameliumba Mungu, mwezi ameumba Mungu, nyota ameumba Mungu, alafu leo zinatumika tena kama zana za kumwabudia shetani. Mungu anasema hapana, tukaimalize hii ibada kwa sababu itakuja kula dunia, alafu kusudi letu kuokoa wanadamu litashindikana. Akashuka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu soma. Anasema
haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
ndio. Naam.
Mstari wa 8, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote.
Bwana akawatawanya huko watoke, wakaenda usoni mwa nchi yote.
Wakaacha kuujenga ule mji.
Alichofanya Mungu aliwachafulia lugha, kwamba mnara ulikuwa umeshaenda sana juu, alafu kule juu mtu anaweza akasema jamani, nileteeni simenti. Hiyo simenti ukishuka hapa chini unakuta Mungu ashachafua lugha, wameshakuwa na kabila nyingine ya lugha hapa. Labda hiyo simenti jamaa anaitafsiri koleo au beleshi. Ikifika huko chini inakutana na wengine labda wanatafsiri nyundo. Sasa vitu vikawa haviendi tena, wakiagiza udongo haupandi. Mwisho ukisoma historia nasema wakaanza kupigana wao kwa wao kwa sababu ya kutokuelewana. Na katika kupigana huko ndipo ambapo Nimrodi alikouawa. Lakini anauawa Nimrodi amekwisha kuacha dini ambayo iko kwenye mioyo ya watu. Na ndipo sasa, kama vile ambavyo niliwahi kuongea na Mjaluo mmoja, akaniambia Mjaluo uji tunaokunywa wa unga wa mahindi, Mjaluo anauita nyuka. Sasa tuchukulie kwamba Mjaluo anaomba nyuka, alafu anaenda kuombwa ni Mwingereza, anaambiwa nyuka. Mwingereza atakuletea gari mpya wakati Mjaluo anataka uji. Mambo ndio yakaribikia hapo. Lugha zilivyochafuka wakatawanyika usoni pa nchi. Mwanzo 11:8 anasema basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni mwa nchi yote, wakaacha kujenga mnara. Hivyo walipoondoka, kumbuka walikuwa wakiabudu jua, nyota na mwezi. Hawamjui Mungu wa mbinguni, bali wanaabudu jua, mwezi na nyota. Na Mungu alikwisha kukataa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kama una Biblia yako nenda kasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:19. Mungu alisema tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni, ukashawishika kuviabudu na kuvitumikia na kufanya machukizo mbele za Bwana. Kimsingi mwanadamu ameumbwa katika mfumo wa kuabudu. Ndio maana usipoenda kanisani utaenda kwenye vilinge vya waganga wa kienyeji kuabudu. Na usipoenda kwenye vilinge vya waganga wa kienyeji kuabudu, utaenda kuabudu miti. Yaani mwanadamu ametengenezewa kitu cha kuabudu ndani yake. Na kwa sababu hiyo asipomwabudu Mungu sahihi atamwabudu Mungu wa uongo. Na mnajua kabisa yule joka yuko kazini, yule mdanganyifu joka la zamani. Na hivyo walipotawanyika katika ule mnara wa Babeli, historia inaonyesha kwamba walitawanyika wakiwa na ile ibada, lakini kila kundi, kuna kundi moja lilienda, kuna kundi moja lilibaki Babeli, kundi lingine likatawanyika likaenda Misri, kundi lingine likatawanyika kwenda Mashariki ya Kati. Makundi haya yote yalipotawanyika kuelekea pande tofauti za ulimwengu yakiwa na lugha tofauti, waliendeleza mfumo ule ule wa ibada iliyokuwa ikifanyika katika mnara wa Babeli, yaani ibada ya jua, mwezi na nyota. Mfano wa Misri, walipofika kule waliamini kabisa ule mnara ulikuwa pembe tatu, ndio maana waliondoka na sura ya ule mnara. Na Farao alipokufa alizikwa katika piramidi lililokuwa na mithili ya mnara wa Babeli wa Misri hao. Lakini ukiendelea katika wale waliobaki pale Babeli waliendelea kuita miungu hiyo kwa majina yaliyokuwepo. Yule mungu wa kike ambaye ni mwezi walimuita Ashtaroth. Yule mungu wa kiume aliitwa Baali au Baali. Na yule mungu wa mtoto yule wakamuita Tamuzi. Wamisri wao walipokwenda, yule mungu wa kiume walimuita Seti. Yule mungu ambaye alikuwa anawakilishwa na mwezi wakamuita Isis. Na yule mungu aliyekuwa anawakilishwa na mtoto wakamuita Horus.
Kwa hiyo shetani akawa amepata vitu ambavyo anavitumia kumshambulia Mungu na kuwashambulia watu wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe kwa namna yoyote ile unaabudu kitu kinachoitwa jua, unaabudu kitu kinachoitwa mwezi, hiyo ni dini ya Nimrod. Kwa kifupi, napoenda kumalizia, kwa matokeo hayo jua liliabudiwa kama mungu mume aliyejulikana kwa majina yafuatayo. Aliitwa Baali, aliitwa Molek au Fire God, aliitwa Bel, aliitwa Baalim, na kule Misri aliitwa Ra. Lakini pia mwezi nao uliabudiwa kama mungu dunia nzima, mpaka leo wanaabudu kwa sura ya mwanamke aliyewekwa pangoni, na watu walikuwa wakienda kuweka maua na kumuinamia. Aliabudiwa kama Isis huko Misri, aliabudiwa kama Ishtari huko Babeli, aliabudiwa kama Fortunata na Venus huko Rumi, aliabudiwa kama Irene huko Uyunani, na aliabudiwa kama Shin huko China na Japani. Kwa lugha nyingine, wale wenye majina ya Irene wote wamebeba jina la mungu mke wa Yunani ambaye ni ana sura ya mwezi na sura ya mwanamke. Lakini wale wanaitwa Fortunata wote amebeba sura hiyo hiyo kwa watu wa huko Rumi. Ndio maana ukienda majina haya Fortunata utayakuta kule Roma mengi sana, yako huko Rumi huko yanatumika. Lakini pia kule Italia walimuita Diana. Ukiwa na mtu anaitwa Diana basi au Madonna, ni huyu mungu wa kike aliyekuwa anaabudiwa kwa hayo majina. Lakini kule Fonisia aliitwa Ashterot. Kule Friga aliitwa Friga huko Skandinavia, na aliitwa Easter huko Rumi. Ndio maana hata ile sikukuu ya Pasaka wanayoiabudu ambayo wanaiadhimisha mwezi wa 4, kuna somo moja la usiku lilikuwa hapa. Hiyo sikukuu inaitwa sikukuu ya Easter, sio Pasaka. Maana yake ni jina la huyu mungu mke anaitwa Ashterot. Na niliwahi kuhubiri hapa nikasema hakuna siku hata moja sikukuu ya Pasaka utakuta inasherekewa mwezi ukiwa mchanga. Inaabudiwa katika mwezi mpevu kwa sababu ni sikukuu ya Mungu mwezi. Ndio maana lazima ukute inaelekezwa katika mwezi wa 4 au mwezi wa 3, na wanalenga tarehe ambazo itakuwa ni siku ya Jumapili na mwezi ukiwa mpevu. Tutakuja kueleza baadaye nini maana yake. Majina yote haya yanamaanisha Mungu mke wa mwezini, malkia wa mbinguni, mama wa Mungu, mama wa Mungu jua, Mungu mke wa uzazi. Lakini huyu mtoto huyu huko Misri aliabudiwa kama Osiris au Horus. Huko India aliabudiwa kama Iswara. Huko China aliabudiwa kama Mo. Huko Uyunani walimuita Plutus. Huko Rumi walimuita Jupiter, na Babeli walimuita Tamuz. Sasa ibada ya jua na vitu vinavyoelekezana navyo, ndio maana huku nakoelekea tutakuja kuongea kwa nini waliamua kuita siku ya Jumapili Sunday, yani siku ya jua, na kwa nini jua lilikuwa likiabudiwa siku ya Jumapili. Kuna nini kilichounganishwa kati ya jua na siku ya Jumapili, na ni nini kilichounganishwa kati ya Jumamosi au Sabato na ibada ya Mungu? Kwa hiyo unaweza ukaona, nilikwambia kabisa kuna vitu viko hapa ambavyo vimechambuliwa kabisa na Biblia imeweka wazi. Kwa hiyo dunia hii usipomwabudu Mungu wa uzao wa Ibrahimu, utamwabudu Mungu wa uzao wa mtu ambaye anaitwa Nimrod. Sasa sitaki, muda wangu umeisha. Nilikuwa na mambo bado ya kueleza, ila kama unahitaji njoo kesho, muda wangu umeisha. Lakini ninataka nikuachie changamoto hii. Hizi dini zote zinazoabudu Mungu mme, Mungu mke, Mungu wa wapi, zinaitwa polytheism. Ni dini zinazoabudu Mungu zaidi ya mmoja. Na hizi zilianzishwa katika kipindi ambacho kinaitwa prehistory. Hiyo prehistory, ukitoka kwenye prehistory ndio unaingia kwenye kipindi kingine kinachoitwa antiquity. Na hii antiquity Ambayo tunaizungumzia, ndio utakuta kuna dini mbili zilizokuwepo duniani kabla ya Abrahamu hajapokea wito. Na dini hizi mbili ambazo zilikuwepo, utagundua kwamba kuna hii dini ya wanaoabudu miungu wengi na kuna dini ya watu wanaomwabudu Mungu wa mbinguni ambayo ni Mungu mmoja. Dini hizi ambazo nazieleza katika siku ya leo tuzielewe, ndipo utakuta anasema, naomba nisome hapa, anasema polytheism was the typical form of religion before the development and spread of the Abrahamic religion or of Judaism. Anasema hizi dini zilizoanzia mnara wa Babeli ni dini ambazo zilikuwa zikiabudu miungu wengi ambayo ilianzishwa na Nimrod kupingana na Mungu, na zilianza mapema na baadaye ndipo ikaja dini ya Abraham. Anasema before the development and spread of Abrahamic religions. Na Abrahamic religion nazozungumzia leo, kuna Judaism, kuna Christianity na kuna Islam. Basi na zote hizi zina kitu kinachoitwa monotheism. Monotheism ni dini zinazoamini kuwa kuabudu Mungu mmoja. Polytheism ni dini zinazoamini kuabudu miungu wengi. Kwa hiyo wakati wa maendeleo ya Misri, na Misri ndio chanzo cha machafuko yote. Wakati wa maendeleo ya Misri ndipo ambapo hizi dini za miungu wengi ziliposhamiri, na zilianzia pale Misri, na zilipoingia wakati wa kanisa la Ukristo wa kwanza, kwa bahati mbaya kanisa lilianza kupokea ibada ya miungu hii ambayo ni ibada ya jua, mwezi na nyota. Lakini ukirudi kwa Abrahamu, ambayo tunasema ni Abrahamic religions, dini za Abrahamu, ambayo ya kwanza ilikuwa ni ya Wayahudi, ya pili ilikuwa ya Ukristo na ya tatu ilikuwa Uislamu. Hizi zinaamini katika monotheism, Mungu mmoja. Kwa hiyo shetani alichofanya sasa ni kuleta influence iliyokuwa kwenye hizi dini za hawa miungu wengi, zikiwa kama mafundisho ya wazee, zikaja kuingilia hizi dini za monotheism, mojawapo ikiwa Judaism au dini ya Wayahudi, ya pili ikiwa dini ya Wakristo, na ya tatu, unajua hata hivyo zilipangika hivyo. Dini ya kwanza ni Judaism au dini ya Wayahudi. Dini ya pili ni Ukristo, hata ukiangalia zilivyoanzishwa, na dini ya tatu iliyokuja kuibuka baadaye ni dini ya Uislamu. Tunaposoma hivi tunasoma historia ili ieleweke, na hii nimechukua kwenye encyclopedia ambayo inasema kabla ya kuanza dini ya Abrahamu kulikuwa kuna dini inayoashiria kuabudiwa miungu wengi iliyoanza mnara wa Babeli ikiabudu jua, mwezi na nyota. Dini hii baada ya Abrahamu kuitwa akajitenga na hizi dini zinazoabudu miungu hii. Mungu akamfanya kuwa baba wa mataifa kama jinsi unavyojua. Abrahamu akamzaa Isaka na Ishmaeli, wakaanzisha dini ya kumwabudu Mungu mmoja. Sasa shetani anachofanya ni kuhamisha zile dini za Kimisri, kuzihamishia katika dini hizi tatu, na anapozihamishia kunatokea na confusion. Sasa hatuwezi kuelewa tunaabudu nini, lakini anatuletea ibada ya jua, anatuletea ibada ya mwezi, anatuletea ibada ya nyota ambayo ilikuwa iko huko na Ukristo umekumbatia bila kujua. Na ndio maana ninataka tuwekane sawa katika mafundisho haya ili tuelewe. Nataka niwaambie, kama wewe unajua kabisa Sunday ni siku ya jua, alafu unajua kabisa Mungu alisema Sabato ni siku ya Bwana Mungu. Kasome Kutoka sura 20 fungu la 8. Ni dini ya Mungu. Anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya mambo yako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kitu chochote wewe na kuendelea. Lakini anasema Sabato ni siku ya Bwana Mungu wako, alafu Sunday ni siku ya jua. Sasa utakwenda kwa siku ya Bwana Mungu wako au Jua. Na Daniel anasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama, na askari wa Rumi walikuja wakaliweka jua wakaliabudu. Sasa issue iko hapo. Sasa linapoingia katika Ukristo linakuja kama mapokeo ya wazee, alafu tunapokuja kuliingiza kanisani linakosa sapoti ya maandiko, na hivyo tunasema kanisa linaongozwa kwa mapokeo na Biblia, kitu ambacho Yesu anasema amekataa katika Marko 7:7. Anasema wanafuata mapokeo ya wazee na kuacha amri ya Mungu. Swali langu ni hili, je, uko na Sunday, siku ya jua, na hii miungu mingine mitatu miwili iliyosalia, mwezi na nyota, au uko na Sabato ambayo ni siku ya Bwana? Nisomee msomaji fungu langu la mwisho, kitabu hicho cha Kutoka sura 20 fungu la 8. Kinachopendea lugha ya Kiingereza haijatuficha. Lugha ya Kiingereza ingetuficha tungepata shida. Leo hata mtoto anayesoma kindergarten anaelewa nini maana ya Sunday, siku ya jua, na anaelewa nini maana ya siku ya Bwana. Kwa hiyo uchaguzi ni wako, kwa maana ukienda kwenye Sunday unafuata mapokeo, ukienda kwenye siku ya Bwana unafuata alichoandika Mungu. Sasa mimi nisimamie wapi? Hebu soma Kutoka sura 20 fungu la 8.
Anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
siku sita fanya kazi,
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato
lakini siku ya Sabato, anasema
ni Sabato ya Bwana. Lakini siku ya saba
lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Mungu.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Anasema siku hiyo usifanye kazi, ndugu yangu, wewe hata mtoto wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako, hata mnyama aliyefugwa.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako ndani ya malango yako.
Hata kama una mgeni mwambie leo ni siku ya kuabudu Mungu, sio siku ya kazi.
Maana kwa siku sita
Maana kwa nini Mungu aliumba siku sita?
Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.